Kumekuwa na fukuto kali ambalo linaendelea kutokea kwenye mitandao ya kijamii hasa kufuatia na kile ambacho alikizungumza Mange Kimambi siku ya jana. Alizungumza na kutoa shutuma kwa baadhi ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akisema kwamba ana taarifa kutokea ndani kabisa ya chama hicho, huku ambapo amezungumza na prominent figure kutokea ndani ya chama hicho na amemweleza mengi ambayo yanaendelea katika chama hicho, na akawataja baadhi ya viongozi wa chama hicho akiwemo Godbless Lema pamoja na Joseph Mbilinyi kwa maana ya Sugu. Hawa wamekuwa wakileta chokochoko na akamtaja kwamba kuna baadhi ya mikutano ambayo wanakuwa hawaendi. Akatolea mfano mkutano ambao makamu mwenyekiti wa chama hicho Heche alikwenda Iringa, ili inafahamika katika ni jimbo la amini ni kanda ya Sugu, lakini kwenye mkutano huo wa kumkaribisha Msigwa kurudi tena Chadema, Sugu ni kama alisusa kuwepo, hakupendezwa na kile ambacho Heche alikwenda kukifanya huko, umeelewa vizuri, lakini kwenye kanda yake na Sugu hakuwepo, umeelewa vizuri. Kwa hiyo kuna chokochoko kama ambayo Mange alizungumza kwa mujibu wake, akidai kwamba amepata taarifa za ndani kabisa ya chama hicho. Lakini upande wa Lema alizungumza kwamba Lema ni kama ana ego, Lema apendezwe na kile ambacho Heche anakifanya, kwa sababu sasa hivi Heche ndio amekuwa tumaini la Chadema na amekuwa akipewa heshima kubwa na wananchi ama wafuasi wa chama hicho. Sasa ni kama anaona Heche anapewa ule ufalme ama ukubwa zaidi. Sasa kitu ambacho Mange amezungumza kwamba Lema ni kama ana ego fulani hivi, apendezwi na hicho kitu ambacho Heche amekuwa akikifanya, umeelewa vizuri. Sasa Lema yeye hajakaa kimya kwa upande wake na amekuja kuzungumza. Utafahamu pia chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kilishawahi kukaa kikao cha kamati kuu ambapo kilifanyika katika mkoa wa Kigoma. Wakiwa kule walikaa kikao cha kamati kuu na walizungumza. Sasa Lema amekuja kuzungumza hapa. Hii ni screenshot ambayo ameitoa kwenye ukurasa wake wa X na kuileta Instagram, ambayo hii yenyewe imeandikwa: maazimio ya kikao cha kamati kuu kilichofanyika Kigoma yatatangazwa hivi karibuni na viongozi wakuu wa chama. Nina matumaini kwamba yatatoa majibu kwa kelele na mijadala mingi inayoibuka hivi karibuni. Hata hivyo, iwapo italazimu kutetea heshima yangu binafsi dhidi ya kauli mbalimbali za dharau na upotoshaji, nitafanya hivyo kwa ufasaha. Nasikitika kwamba naweza kujikuta katika jaribu hilo, lakini heshima ya mtu si jambo la kupuuzwa. Amezungumza hivyo Godbless Lema kwamba watu wasipuuze heshima ya mtu na mtu kama akiamua kukaa kimya basi anajiheshimu, lakini amezungumza kwamba maazimio ya kikao cha kamati kuu kilichofanyika huko Kigoma yatatangazwa hivi karibuni na viongozi wakuu wa chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo. Kwa hiyo watu wasubiri, naye anasema ana matumaini kwamba majibu yatapatikana kutokana na kelele zinazoendelea sasa hivi mitandaoni, mara Lema hivi, Sugu hivi, Heche vile. So kikao hicho yeye anatumaini kitatoa majibu kamili. Hicho ndicho ambacho amekiweka Godbless Lema. Huyu anasema sawa, lakini Mange hajawahi kuongea uongo. Hebu acheni siasa za wenyewe kwa wenyewe na ugomvi. Okay, mnatuchanganya sisi wananchi tunawaamini. Okay, wanasema ushaanza kuleta taharuki, why bro, ni muda wa kusimama pamoja. Okay, wanasema Godbless Lema bado tunakuamini Mange, stay strong. Okay, wanasema tunakuheshimu sana ndugu, jaribu kuwa makini. Okay. Sawa, huyu anasema nafsi yangu haijawahi nidanganya, sinaga imani na wewe, ndo maana hata Lissu juzi alisema hauendi na wimbo jitafakari. Okay, juzi kwenye kesi ya Tundu Lissu pale mahakama kuu tuliona Sugu ameziacha nywele zake zikiwa hajazichana, lakini pia Boni Yai kuendana na kile ambacho Lissu amekuwa akikifanya sasa hivi. Sasa Lema nywele zake ziko fresh, amezinyoa. Sasa Lissu akamuuliza, wewe mbona Uendani na wimbo wetu, kwa nini nywele zako umeziacha hivyo? So hichi ndicho ambacho anakizungumzia huyu. Huyu anasema dingi usije lamba asali, ni kubaya huko. Okay, sawa. Huyu anasema ninachokijua kuwa Chadema mashujaa ni wachache sana. So hivyo comment ni nyingi kwelikweli, comment ni 1152, kila mmoja amezungumza hapa kwa upande wake, lakini ndo hivyo Lema, hicho ndicho ambacho amekizungumza. Tuambie hapo kwenye comment.